Sasa tuangazie masuala ya afya na ni kwamba chama cha wauguzi humu nchini kimesema kitaandaa uchaguzi sambamba wa maafisa wapya na kutaja uchaguzi wa hivi leo wa chama hicho cha kitaifa cha wauguzi kuwa mzaha. Mahakama ilizuia uchaguzi huo kusajiliwa na maafisa waliochaguliwa leo kwenye uchaguzi huo tata. Ufuatao ni uchambuzi wa mgogoro katika idara ama uongozi wa wauguzi humu nchini. Chama cha wauguzi kinakabiliwa na matatizo huku baadhi ya wanachama wake wakishinikiza katibu mkuu Seth Panyako kujiuzulu baada ya kuhudumu kwenye wadhifa huo kwa miaka 7. Rais wa chama cha wauguzi nchini Alfred Obengo ametuhumu viongozi wa chama hicho kwa kuandaa chaguzi za siri licha ya agizo la mahakama la kuzuia kuandaliwa kwa chaguzi hizo. Kwenye mahojiano kwa njia ya simu, Obengo anasema matukio ya uchaguzi ulioandaliwa hii leo yamefutiliwa mbali.
Today is a sad day for the nursing profession entirely because we are seeing a situation whereby one individual will wish to be a leader of a nursing organization by all means. Actually, as nurses, we see him as an imposter. I don't understand why somebody should be so desperate to lead nurses. And just not just lead nurses, but lead nurses in a very, very uncouth and unfair way. If you want to lead nurses and you want to be a leader, why can't you just go through the normal and civil process of an election?
Jaji Maureen Onyango wa mahakama ya kushughulikia kesi za wafanyikazi leo alitoa maagizo ya kusimamisha uchaguzi huo na kusimamisha usajili wa wanachama wapya iwapo uchaguzi huo utaandaliwa. Chama cha wauguzi kupitia mawakili wake Mayende na Businga kimesema uamuzi wa kusimamisha uchaguzi huo ulitolewa uchaguzi huo ulipokuwa ukiendelea, na hivyo basi watasubiri maelekezo zaidi kutoka kwa mahakama. Baadhi ya wanachama wa chama hicho wamemtuhumu katibu mkuu Seth Panyako kwa kuruhusu uchaguzi kufanywa katika kaunti maalum na kuwatuza wanachama watiifu kwake.
Leaders that he is imposing on people are his. Nurses are still going to conduct elections and have their own leaders because you cannot impose yourself and force yourself to lead people.
Chama cha wauguzi kilisimamisha chaguzi za matawi katika kaunti nane kikisema hakuna mtu aliyetuma maombi. Malimbikizi kwenye malipo ya chama kutoka kwa waliotuma maombi. Waliotuma maombi walikuwa hawafiki wawili na wanachama wa chama hicho ulikuwa chini ya asilimia 30 ya jumla ya wauguzi walioajiriwa kazi katika kaunti. Kaunti ambako uchaguzi hizo zilisimamishwa ni pamoja na Mandera, Turkana, Marsabit, Elgeyo Marakwet, Samburu, Nyahururu, Wajir pamoja na Isiolo. Sasa ni kusubiri kuona kitachofuata katika chama cha wauguzi nchini. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.